Bwana Hamza Mahane na taasisi yake ya Al-Huda. Wote ni wanaharakati, na kama nilivyokuambieni, kuna baadhi ya mambo ukiyasikia au ukiyaona unastaajabu kumuona anayehusika na mambo hayo. Kuna baadhi ya mambo ukiyaona, ukimuona muhusika wa mambo hayo unashtuka, ah, ndo huyu. Yaani lile jina linavovuma, linavokuwa, vile linavoenea na kuzagaa, unadhania ni mtu fulani, ukija kumuona itakuwa ni bonge la mtu. Hapana, kuyagusa maisha hakuhitaji uwe mtu mzito, mzee sana, msomi sana. Kuyagusa maisha ya watu kunahitaji moyo unaojali. Ndio maana yeye ni mtu wa Bujumbura, lakini wakati mwingine mwezi unaweza ukaisha anazunguka mikoani tu, analala misikitini wakati mwingine kwa ajili ya kwenda kusaidia msikiti unaovuja, msikiti ambao hauna kapeti, msikiti ambao wanahitaji madirisha, msikiti ambao hauna ripu, mvua inanyesha inataka kuangusha ukuta. Ndo kazi tu hiyo yuko nayo. Kuwaunga mkono watu kama hawa ndo lile alilolisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humuri ni'ami. Allah akikuongozea walau mtu mmoja, hiyo kwako itakuwa ni bora kuliko lau ungepata mijigamia iliyononanona ya kujaa mingi inayojaza zizi. Mtu mmoja tu. Hamza katika harakati anazozifanya ni dawa kwa njia ya Biblia,
Hamza Mahane, ingo utore iminota yawe 15, wumvise icigwa umwishure, twe nta byinshi dufise.
Wanasema tunakula bora twende motoni. Waislamu takbir! Waislamu raha sio raha. Ujumbe umefika hujafika?
na huu ndo ukweli kwamba katika nchi zetu Uislamu ni asilimia ndogo, licha ya harakati za Waislamu katika kuitumikia nchi au mataifa yetu yale. Waislamu wamejitolea, lakini wameminywa na kukandamizwa kiasi kwamba idadi ya Waislamu ni ndogo. Kuna ambao waliamua kuuacha Uislamu kwa sababu lau wangeng'ang'ania Uislamu wasingepata fursa ya kusoma. Kuna ambao waliritadi kwa sababu lau wangeng'ang'ania kwenye Uislamu wangekosa nyadhifa kwenye serikali. Kwa hiyo waliogopa yote haya. Sasa kuwalingania watu kunahitaji yale maneno yale wanayoyasikia. Najua kuna watu ambao hawapendagi dawa za Biblia, lakini hata Mtume sallallahu alayhi wasallama ipo siku aliwahi kutumia Taurati alipokuwa anadili na Mayahudi. Walikuja Mayahudi wakamwambia, tunajua we ni mkweli, hebu tuhukumie, huyu ametembea na kijakazi wangu, tuhukumie kwa upande wako wewe, huyu anastahiki hukumu gani? Mtume akamwambia, mimi sikuhukumia kwa upande wangu na kuhukumia kwa upande wenu, leteni kitabu chenu. Akachukua Taurati na kuwasomea na ikapatikana aya ya rajm, kupiga mawe. Kwa hivyo unaweza ukaongea na watu wa kitabu kwa kitabu chao na ukweli watauona. Ni kazi anayoifanya Mwenyezi Mungu. Akiweza kuzilainisha nyoyo zetu tuweze kumuunga ndugu yetu mkono katika harakati, na atatulipa yeye Allah kama sisi pia tumeshiriki katika kusilimisha watu ambao watakuwa wakisilimu kule. Lakini si hivyo tu, anazo harakati za kutembelea wagonjwa, wajane, anayo nafasi anayowaweka watu waliosilimu. Yote hii ni juhudi na harakati ambazo zinahitaji kuungwa mkono katika kuhuisha au kuunga mkono juhudi hizi, na Mwenyezi Mungu atabariki pale ambapo tunatoa hata kama ni 20.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.